Lakini ziko nyumba zingine sio za kula. Unawakuta watu wameweka vyakula mezani, kabla hujanawa angalia sura zao. Soma kwanza sura zao, kwamba hizi sura ni za mimi kunawa au niombe maji. Wewe wameweka grasi ziko tano hapo, nao wako watano, wanakwambia nawa, na wewe unaenda kunawa. Uchukue ya nani ambaye akose hapo? Ha! Kausha, liambie tumbo langu hatuwezi kufa kwa siku moja. Tutaomba maji, kama kuna kahawa, kama kuna kanini, kusanya uto tu bites, uto tudogo tudogo. Waachie watu maglasi yao. Waachie watu vipande vya kuku, viko vitano na wao wako watano. Unataka kuchukue nani ale mchuzi peke yake? Sisemi tuwanyime watu, si tuendelee kuwakaribisha, lakini wawe wanasoma na sura zetu kwamba sura ina welcome. Unaweza mtu anakuambia nawa, sura inasema stop. Nawasaidia, msikwaze watu. Kwa hiyo ukisoma sura, sijajua saa 12:30 na ishirini na ngapi? 24. Oh. Si, lakini nitarudi tena. Masaa mangapi? Mtumishi wa Bwana. Sasa ujue kwamba unaishi na watu walio na mapungufu. Kwa hiyo ubebe mioyo mingapi? Miwili. Wa kwanza, moyo wa kusamehe wenzio wanapokukosea. Huyo ni binadamu. Usema hapana. Kuna mmoja alisema, sasa mchungaji, nimsamehe mara ngapi? Kwanza unazihesabu za nini? Ndio maana Yesu aliweka hesabu ngumu ambayo hamtaifikia. Akasema saba mara ngapi? Hiyo ni kwa siku moja. Hivi mkosefu gani akukosee? 70 mara 7 ngapi? Wale ambao mlienda shule mkarudi na shule. Maana sisi wengine tulienda shuleni tukaiacha shule shuleni. Wangapi wameenda shule? Mkaiacha shule shuleni mkarudi.